Mkombozi atukuzwe. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Hongera na Pasaka mama.
Asante.
Tulikuwa tunakuhoji kidogo ukapate kutueleza kuhusu Pasaka. Upi mtazamo wako, ni kipi ulichokiona kuhusu mafundisho ya nyuma na mpaka sasa hivi jinsi ulivyoelewa Pasaka? Nini ulichoona kimebadilika kuhusu Pasaka ya leo?
Kuhusu Pasaka ya leo nimeielewa kwamba hapa nyuma walikuwa wanasema Yesu amefufuka.
Ndio.
Lakini kwa hapa sasa hivi tumeelewa Yesu hakufa.
Ndio.
Bali alikaa akasherehekea na wanafunzi wake.
Kwa hiyo mafundisho ya mwanzo ulivyoelewa na watu walivyokuwa wakisherehekea na kwa sasa hivi, kwa hiyo umeona kuna utofauti.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Sababu hapa nyuma ilikuwa tofauti, Yesu alifufuka. Na sasa hivi tunaelewa kwamba Yesu hakufa, isipokuwa alikaa akasherehekea na wanafunzi wake.
Sawa kabisa. Unawashaurije watu wengine kuhusu wewe ulivyoelewa na wao kwenu unawashaurije?
Nawashauri kwamba waelewe kwamba Yesu alikaa akasherehekea na wanafunzi wake, sio kwamba alikufa.
Sawa.
Ni alisherehekea na wanafunzi wake wakiwa pamoja.
Kwa hiyo kuna haja ya kusoma maandiko na kuyaelewa.
Kuna haja ya kusoma maandiko na kuyaelewa.
Ndio.
Ya nyuma yalikuwa si waligeuza.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndio yana ukweli.
Sawa kabisa.
Ambao Yesu alikaa mezani na wanafunzi wake akasherehekea.
Sawa. Tunaomba utume salamu kwa watu watano watakie heri ya Pasaka.
Napenda kutuma salamu kwa baba yangu wa kiroho.
Ndio.
Nampa hongera sana. Pili kwa mama yangu wa kiroho pia namtakia Pasaka njema.
Akiwa wapi?
Akiwa Mlimani Msufini.
Ndio. Watatu.
Watatu napenda kumtumia salamu mtoto wangu akiwa hapo Moshi mjini.
Ndio. Wanne.
Wanne napenda kumtumia mtoto wangu salamu akiwa hapo KCMC.
Ndio.
Watano napenda kumtumia salamu mtoto wangu akiwa hapo shuleni.
Asante sana. Shule ya wapi?
Shule ya Kifaru.
Asante sana. Haya, hongera sana.
Amen.